Going to put the candles in this heart form to commemorate the life of Enigma Raila Amolo Odinga. So we will begin with the president of Bunge la Mwananchi Jacaranda. You will put it at the tip, then you will be followed by the speaker. Omosh will give you privilege also as one of the supporters of Raila Amolo Odinga. Iweke tu nambali kidogo, weka tu nambali kidogo so that we form a complete. Songa tu, songa, songesha huku huku. Hapo. So Mr. Omosh, you can follow the other side, then Kimbi Kimbi, we are begging you to do for us. Kimbi Kimbi, you can put it here. Usiku wa manane, you can also put it. This is to the respect of Raila Amolo Odinga. Roslyn, you can put it. Uiweke hapo tafadhali. Omosh, wewe ndio ulikuwa mchoraji, saidia Roslyn so that they form the heart. Yeah, thank you. The good guy, you can also put there. Joshua, you can follow them. Gaddafi, please. Tafadhali, songeni tu nyuma, songeni. Na wajua hata jina yenu yote. Songeni tu nyuma tafadhali. Tafadhali mtoke, tafadhali. Wenye wako hapa ndani tafadhali mtoke. Kwa wale wenye wako na mshumaa kwa mkono tafadhali msaidie kuiweka kidogo. Tafadhali.
DJ, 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 weka Ositokale Raila Amolo Odinga by Ositokale.
Tafadhali kwa wale wenye wako na mshumaa tafadhali. Tafadhali wenye wako hapa ndani na waomba na wasihi msonge nyuma kidogo. Na waomba kila mtu upande kutoka nje mkubwa. Tafadhali. Kila mtu tafadhali. Tafadhali nje kidogo tafadhali. Wacha tu, wacha tu. Ijawahi tokea hapa nchini.
Hakuna sauti bwana, hamjui.
Tunaomba ya kwamba kwa wale
Sauti, sauti, tunajua hii ngoma bwana.
DJ weka kando, DJ, asante sana DJ. Asante sana.
Sasa tutoke nje ya line.
Omoshi, watu wasonge tu nyuma kidogo. Songa tu nyuma kidogo. Nitawapatia instructions. Nitawapatia instructions. So to the fourth estate, to Bunge la Mwananchi Jacaranda and Kenya at large, today being the 15th day of October 2025, we are really in a deep sorrow that Raila Amolo Odinga is gone. Raila Odinga is no more. This is one of the unfortunate things that we have ever encountered, especially the millennials, the Gen Zs, and the young people of Kenya. For those people who are celebrating the death, we're also reminding you when the rise or The death visits your home, I know you will want us to cry with you, but celebrating the death of other people, again, we are encouraging you to continue. For us, the believers of Raila Odinga, he will forever remain in our hearts. There are a lot of people here that are together with us, and this, we never expected that such day will come. Nobody expected this. Raila Amolo Odinga was a human being. We never expected that this day will come that Raila Amolo Odinga is no more. I tell you, Kenyans, that the time has come that we are alone. We are alone. For those who wanted to fight for us, please, this is an opportunity. This is an opportunity that you can show what you were saying, that you are being prevented by other people. We are alone. Bunge la Mwananchi Jacaranda, we were formed due to the social justice that we were fighting for. We will continue to live with the spirit of Raila Amolo Odinga as Bunge la Mwananchi Jacaranda. And for those who will move, we are wishing you well. And remember, hapa mbele ni noma. Raila is gone, hapa mbele ni noma. I promise you, maybe few of us will be gone, others will remain, but it will never be easy. Until you carry it by yourself, you won't understand what Raila Amolo Odinga was going through. But we are praying to the Almighty God that He give us energy, courage to move on, and confidence to push further forward from where he has left. At the moment, we are
Tunawaomba tuwe watulivu, tunawaomba tuwe watulivu, tunawaomba tuwe watulivu, tunawaomba tuwe watulivu. Candle lighting, tuwe watulivu. Na msishangae tumeleta candle nyekundu kwa sababu ya heshima ambazo tunampa Bwana Raila Amolo Odinga. Tunawaomba songe,
Kwanza nachukua fursa hii kushukuru.
weka flight mode, weka flight mode. Asante.
Asante sana Mr. Speaker. Nachukua hii fursa kurudishia Speaker shukurani kwa kunipea nafasi kuongea, na pia natuma rambirambi kwa Mama Ida Odinga, Oburu na watoto wa Raila Amolo Odinga na viongozi wa ODM wote Kenya mzima na dunia mzima. Mimi kama Nuru Okanga, baba amekuwa wa karibu na mimi sana, na baba Raila Amolo Odinga alinichukua kama kijana wake. Ningepiga simu saa yoyote baba angeshika na tuongee, na huyo ndio nilikuwa nimebaki na yeye, kwa sababu baba yangu mzazi ambaye amenizaa nilimpoteza 2001 na nikapata baba ambaye ananijali. Juzi tukiongea na baba akiwa India akiniambia yeye ako sawa na anarudi Kenya.
Akaniambia nisijali. Nikamwambia baba, ninaposikia ukipumua mimi nasikianga mzuri. But saa hii tunaomboleza, tuweke siasa kando. Hatutawahi pata kiongozi kama Raila Amolo Odinga hii Kenya.
True, kweli kabisa.
Baba anaweka tofauti zake kando, anaunganisha Wakenya. Na mimi nataka nishukuru baba kwa kuleta demokrasi, kwa sababu mimi kukua Nuru Okanga ni kwa niaba ya Raila Amolo Odinga. Mr. Speaker, nikimalizia nataka niambie Wakenya wote popote mlipo, masupporters wa Raila Odinga, tumuone baba vizuri, tusilete chaos, tusilete vita, tusilete mambo ingine. Tuomboleze baba kwa njia ya utaratibu, kwa sababu baba amekuwa na heshima yake. Tusiharibu matanga ya baba, tuomboleze baba kama president wa hii nchi na kama prime minister former wa hii nchi. Baba umetuacha kwa shimo, tunaomba Mungu ujaze hiyo pengo. Wewe ndio utajaza, mwanadamu hawezi jaza, kwa sababu ile majukumu baba alikuwa anafanya, wewe tu ndio unaweza leta baba mwingine na ajaze hiyo pengo. Na I rest my case. Thank you, Mr. Speaker.
Asanteni. Because of time, tuko na leo, tuko na kesho na tuko na Friday. So kesho tutakuwa hapa by saa 8.